Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni kwenye video hii. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja bila kuanza kuzitafuta mahala kwingine, sijui kuanza kuzihangaika kuzitafuta huku na kule, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe, kubonyeza neno jekundu, kisha kubonyeza na alama ya kengele, unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, kongole, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, wakiendeleza kile ambacho walichoweza kukifanya msimu uliopita. Msimu huu wamekuwa na mwendelezo mzuri, umeweza kushuhudia kwenye mitanange takriban 6 ambao wameweza kucheza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa na sare moja tu mpaka hivi sasa, sare tu ambao waliweza kuipata dhidi ya Azam FC na sare ya pili ambao waliweza kuipata siku ya jana dhidi ya mtani wake, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwenye dabi kubwa kabisa, dabi ambayo iliweza kushikilia hisia za watu wengi kwa siku ya jana, ambapo uliweza kushuhudia usajili pia ambao uliweza kufanyika dirisha kubwa la msimu huu ulioanza. Nazungumzia Stephane Aziz Ki akawa ni miongoni mwa nyota ambao aliweza kuzungumzika leo hata kesho. Story itakuwa ikiendelea kwa Aziz Ki kwa shuti kali ambao aliweza kulipiga. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kumekuwepo na minong'ono kuhusiana na kocha wa klabu ya Yanga, Bwana Nasreddine Nabi wa Tanzania wameshaweza kumwaminia kwenye ubora wake ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo wana Yanga wanahitaji kuweza kumuona kocha wao akipaisha klabu yao kimataifa zaidi kama ilivyokuwa kwa majirani zao wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatusua kwenye soka la kimataifa. Hivyo Yanga unaambiwa kwamba zilikuwepo taarifa za chini kuhusiana na kocha huyo kuweza kupigwa chini na kuweza kuleta kocha mwingine mpya kabisa kwenye maganda yake ambao watakuwa na imani ya kwamba anaweza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Hapa nazungumzia kwenye mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika na hata kombe la shirikisho ambako wameweza kudondokea sasa hivi. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumzika sana, nazungumzia wikendi hii ni kuhusiana na kocha wa Uganda The Cranes. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Micho. Huyu ni kocha ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Young African kwa siku za huko nyuma na aliweza kuondoka na sasa hivi yupo anaifundisha timu ya taifa ya Uganda. Hivyo kwa siku ya jana maneno yalikuwa ni mengi sana mara baada ya kuonekana kocha Micho akiwa karibu na rais wa makamu wa rais wa Yanga. Hapa nazungumzia Bwana Arafat Haji jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukweli ni kwamba kama ilivyokuwa ikiweza kudaiwa kwamba Yanga wanaleta kocha mpya, sasa watu wanajiuliza ukaribu wa makamu wa rais na kocha huyu wa Uganda The Cranes, je, kuna nini ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi? Pia kocha huyu mwenyewe aliweza kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi na ujio wake ndani ya dabi kubwa kabisa, dabi ya Kariakoo. Je, nini kilimfanya kuweza kuja kwenye hii mechi ya Yanga ambao walikuwa wenyewe ndio wenyeji wa mchezo huu? Na nukuu kile ambacho alichokisema Micho, anasema kwamba licha ya kuja kuangalia moja kati ya dabi bora kwa sasa Afrika Mashariki na Kati, pia jua Yanga ni familia yangu. Unaona, akaendelea kusema kwamba pia nilikuja kumwangalia kumwangalia moja ya viungo bora kwa sasa Khalid Aucho. Akaendelea kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri sana, ila Aziz Ki kwangu ndo alikuwa mchezaji bora wa mchezo wa jana, achana na free kick aliyopiga, ila nimemwangalia tangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Unaona bwana. Kwa hiyo kile ambacho alichokuwa nakisema kwamba sio anakuja kuifundisha Yanga na nini, hicho ni watu tu walikuwa wakiweza kuzusha, lakini alichosema kwamba yeye alikuja kuweza kuangalia wachezaji wake ambao wanacheza pale Yanga, hususan kama mtu kama hapa nazungumzia Khalid Aucho. Pia alikuja kuweza kuiangalia Yanga kwa sababu anasema kwamba Yanga yeye ni familia yake kwa sababu amekuwa naye muda mrefu. Kwa hiyo zile stories za kuja kuifundisha Yanga huenda ameweza kuzizima.